Hizi mambo za tunasema siku hizi hata makanisani watu wanaachana. Kwa nini hadi ndoa za Wakristo haziweki? Tumekikataa kitabu chetu, tumezikataa kanuni zake. Kama tungeamua tuwe watu wa Biblia kweli kweli, tujue ambacho Mungu anafunua kwenye neno na tuanze kukipractice kuanzia kwenye tunapataje wenza wa maisha, namna tunavyolea watoto wetu, tusingekuwa na cases nyingi sana ambazo zinakumba hadi ndoa za Kikristo leo. We are a kingdom people, lakini tuna run ndoa zetu nje ya kanuni za ufalme. Kitaka majibu juu ya familia, usigoogle. Ask Google. Ask the Bible before you do Google. Let's believe the word. Itatuepusha na majanga mengi sana kwenye hiki kizazi. Hiyo ndio inapaswa kuwa your dream family. Unatamani aina gani ya familia? Naambia natamani familia ya Biblia, familia ambayo mume akitaka kuamua anaangalia neno linasemaje, mke anaangalia neno linasemaje, watoto wanaangalia neno linasemaje. What are you talking about? That is a life we are called to live. The problem sasa, huyo mume mwenyewe lini amesoma Biblia hakumbuki kama anayo. Sema mambo ya kina mama hayo, mama akijua atawafundisha watoto. Wewe mama yako alikufundisha, si ndio maana hujui. Hatuendi na trend, tunaenda na neno. Tunawasikiliza watu ambao hawana wanachojua kuhusu neno la Mungu, ndio watufundishe namna ya kupata wenza, namna ya kulea watoto. Na kitabu cha neno la Mungu, Biblia, imejaa utajiri kibao kwenye hayo maeneo. Maarifa yako yatosha. Why? Hatutaki hayo maarifa, tunataka kusikiliza watu ambao wanaongea vizuri na wamepanga hoja zao vizuri.